Juu ya milima ya Lesotho, mashamba ya kijani yanakuwa. Mimea ya bangi si kitu kigeni katika taifa hilo ndogo la kifalme lenye milima. Bangi imetumiwa kwa karne nyingi kwa ajili ya matibabu na burudani, lakini mwaka 2017 Lesotho lilikuwa taifa la kwanza katika bara la Afrika kutoa leseni kwa matumizi ya bangi kama matibabu. Sekta hiyo imekuwa kwa kasi na ilileta mamilioni ya dola kutoka kwa wawekezaji wa kigeni hadi kwenye makampuni kama MG Health ambayo ilijenga kiwanda chenye thamani ya dola milioni 23 kikiwa na wafanyakazi 380.
Definitely, I think this is going to be a profitable business.
Dhahiri, nadhani itakuwa ni biashara yenye faida.
It's a complicated business.
Ni biashara ngumu.
It's got agriculture, it's got pharmaceutical.
Unajua, ina kilimo, ina dawa, lazima upate bidhaa zako.
You've got to get your products. It's a narcotic that you export across borders.
Ni mhadarati ambao lazima uuze nje ya mipaka.
So it's a very complicated business.
Kwa hiyo ni biashara ngumu.
Utafiti wa kitibabu umeanza tu kutazama ufanisi wa bangi inayotumiwa sana, lakini isiyodhuru akili za mwanadamu, na bangi hiyo ya matibabu inajulikana kama cannabidiol au CBD. Bidhaa za CBD kutoka kiwanda cha MG Health, mmoja wa watengenezaji watano wakubwa wa bangi ya matibabu, inadai kutibu magonjwa tofauti kama maumivu ya viungo, kifafa na aina tofauti za maumivu. Waziri wa fedha wa Lesotho anasema kwamba kinachofanya sekta yao ya bangi kujitokeza kutoka simulizi la Kiafrika sio tu kusafirisha malighafi kwenda nchi za magharibi.
We don't want to export bottles of raw oil.
Hatutaki kusafirisha chupa za mafuta ghafi, tunataka kuuza bidhaa za dawa.
We want to export pharmaceutical products.
Na kwa hivyo tunataka kuona haraka iwezekanavyo kwa kila uwekezaji usindikaji wa bidhaa hii hadi kiwango cha kuwa bidhaa ya dawa.
And so we want to see as much as possible for every investor.
Bangi hii itailetea Lesotho jambo inalolitamani sana, anasema Majoro.
On the job fronts, we are desperate.
Kuhusu tatizo la ajira, sasa tuna matumaini.
We have close to 200,000 youths that are looking for jobs in an economy that is not creating jobs that fast.
Tunao karibu vijana 200,000 ambao wanatafuta ajira katika uchumi usiotoa ajira kwa haraka. Kwa hivyo tunahitaji kuwa wabunifu kwa ajili ya fursa ambazo zinaweza kupatikana.
So we need to be creative in terms of the opportunities that can be created. We have a natural resource here that we need to exploit.
Tuna rasilimali hapa ambapo tunahitaji kutumia.
So this has just come through
Kwa hiyo hii imekuja kama fursa ambayo haikuwa inategemewa.
an unbelievable opportunity.
Kabla ya kuanza kufanya kazi kwenye kiwanda cha MG Health, Mamfo Thulo alikuwa analima bangi nyumbani kwake kinyume cha sheria.
Medical changed my life because I have money to pay my children's school fees if I accept,
Medigrow ilibadili maisha yangu kwa sababu ninapata pesa ya kulipa karo ya shule ya watoto na kununua vitu vingine vya ajili ya nyumba yangu, na nimekarabati nyumba yangu.
and buy other things for my house, change my house.
Nyumba yangu sasa imekuwa vizuri.
Ni mapema sana kusema utafiti wa kimatibabu utaunga mkono bidhaa za bangi au ikiwa nchi hii ndogo inaweza kujiondoa katika changamoto za sekta hii ya kimataifa inayokuwa. Wakati maswali haya yanazidi kumsumbua, mkurugenzi mtendaji wa MG Health Bothma anasema sasa amejifunza kuchukua fungu lake kutoka kwa bidhaa anayouza ili kupumzika tu na afurahie safari hiyo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.